Inataka talaka itoke kwa huyo mfumo, na kuna talaka ambayo dini inakataza mwanamume asitoi talaka kwenye huyo mfumo. Aina mbili. Aina ya kwanza, dini inamtaka mwanamume atoe talaka kwa kuzingatia vigezo. Kwanza, mwanamume asimpi talaka mkewe hali ya kuwa mke yuko katika hali zake, katika hali yake ya kike. Hii inakatazwa.
Na kuna hikma gani hapo?
Umeona? Hikma ambayo inatumika hapa labda kuchunga kile kizazi. Sawa? Uislamu umezingatia sana nasabu ya mtoto. Umezingatia sana, yani mtoto ajulikane baba yake ni nani.
Nani?
Sasa mwanamke akiwa katika hali yake ya kike, usimpi talaka kwanza mpaka atoke katika ile hali. Alafu hapo si mpaka atoke. Sawa, hii ni aina ya kwanza. Kwanza asiwe katika hali yake. Alafu pili, ujitahidi, anaweza akawa ametoka katika hali yake, lakini mpaka hapa ambapo unataka kumpa talaka, hapa katikati hamjakutana. Ikiwa kama hapa katikati mlishakutana, hauruhusiwi kumpa talaka mpaka aende kwanza katika siku zake, tena ingia tahariki. Unauliza kuna hikma gani? Hikma ni kutaka kujua huyu mwanamke asiachiki ni mjamzito, asiachiki na mimba. Kwanza ijulikane tumboni yuko safi, alafu ndo umwache, ili anapokwenda ijulikane kwamba alienda bila mimba. Sawa? Kwa hii ni aina, ni sharti ya pili katika ile talaka ambayo sheria inataka. Kwanza moja, usimpi talaka katika hali yake. Pili, anaweza akawa ameshatoka katika hali yake. Je, hapa ambapo unataka kumpa talaka, sawa, na alipotoka kwenye hali yake na hapa ambapo unataka kumpa talaka, je, nishakutana naye? Kama sijakutana naye unaruhusiwa kumpa talaka. Lakini kama umeshakutana naye katikati, unaambiwa subiria, hauna ruhusa ya kumpa talaka mpaka kwanza aende katika hali zake amalize.
Naam, hapo hapo Sheikh, kabla ya kwenda kwenye nani ya pili, ni kwamba tayari mwanamke hapa au mwanamume ameshagundua kwamba mke ana ujauzito. Tayari ule ujauzito tayari mwanamke amejifungua, lakini mume nadhiri yake ni kwamba huyu mwanamke mimi tena simtaki, lakini sitaki kutoa talaka kwa kufuata ile sheria. Kwanza ile hedhi mbili zote zifanye nini, zimalizike ili nitoe talaka. Sasa je, hii talaka baada ya mwanamke kujifungua, je, anaweza kumpa talaka
Kwa mwanaume kujifungua,
mwanamke baada ya mwanamke kujifungua? Je, talaka inaruhusiwa kutolewa?
talaka inaruhusiwa kutolewa hata mwanamke akiwa mjamzito. Mwanamke akiwa mjamzito hakuna tatizo kupewa talaka, anapewa talaka akiwa mjamzito, isipokuwa katika suala la ida ndiko tulikuwa tunaelekea. Nilikwambia uzingatie mambo mawili, mambo takriban manne. Kwanza, wakati wa kutoa talaka asiwe katika hali yake. Alafu pili, wakati unatoa talaka baada ya kutoka katika hali yake na hapa ambapo unataka kumpa talaka, je, nilikuwa nimeshakutana naye, nilikuwa sijakutana naye, unampa talaka. Tatu, akae eda. Akae eda. Ukishampa talaka lazima akae nini?
Eda.
Akae eda. Eda sasa ndio wale wanawake wamegawanyika. Kuna mwanamke anakaa eda kwa miezi mitatu, yule ambaye haoni hali yake ya kike, na kuna yule ambaye anakaa eda kwa kutaharika, yani tahara tatu au hedhi tatu, na kuna yule ambaye anakaa eda mpaka ajifungue.
Kike.
Ndio yule ambaye umeniuliza mwanamke ni mjamzito, nikakwambia mwanamke mjamzito anapewa talaka. Sasa lakini sasa eda yake huyu mwanamke mjamzito inamalizika lini? Mpaka ajifungue.
Anakuwa iko pale kwa mwanamume, pale pale kwake atoki.
Basi Mwenyezi Mungu amesema askinuhunna min haythu sakantum, watakaa eda pale ambapo mnakaa nyinyi na utamhudumia. Kwa sababu maadamu eda haijamalizika ni nusu mke nusu sio mke, yani 50-50. Ni mke ndiyo, kwa sababu utamhudumia kila kitu na hatatoka bila ruhusa, lakini wakati mwingine nusu nyingine sio mke, kwa sababu hautomkutana naye, kila mtu atalala chumba chake. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo akishajifungua ndio eda yake inamalizika. Alafu aina ya tatu, na ndio aina ambayo tungemalizia, nilisema aina inategemea, kuna aina ya matamshi, kuna aina ya talaka kwa kuzingatia hukumu, alafu kuna aina ya talaka kwa kuzingatia mipangilio inavyofanya.
Hukumu.
Talaka mipangilio kwa ziko mbili, aina zake ziko mbili, kote ni mbili mbili, kwenye matamshi ni mbili, kwenye hukumu ni mbili, na hii kwenye mpangilio vile vile ziko mbili. Kuna talaka ambayo inaitwa talaqu raj'i.
Na ingine inaitwa.